Vijana wanaohitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Kimara Baruti jijini Dar es Salaam wamehimizwa kuendeleza vipaji kwa kuhakikisha stadi za kazi walizofundishwa shuleni hapo zinakuwa nguzo sanjari na taaluma wanayoipata katika kujiinua kiuchumi. Hayo yamesemwa na mgeni rasmi katika mahafali ya 37 ya wanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kimara Baruti, mzee wa kanisa la Injili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Kimara KKKT, Simon Mwambapa.
Ni shule ya kawaida, wala sio English medium. Ni shule ambayo walimu wanajua nini wanafanya kwa watoto wetu. Ni shule ambayo walimu wanajua future ya watoto wetu inatakiwa kuwa ya aina gani. Ni shule ambayo walimu wameadhimia, wamededicate maisha yao 100% kuhakikisha kwamba huyu mtoto basi Mungu aliyenipa kumjenga katika jambo fulani baada ya maisha haya aweze kunikumbuka.
Apolonia Kiwango ni mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Kimara Baruti. Amesema wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 mwaka huu 2025 ni wanafunzi 247. Hivyo anatarajia watafanya vizuri pamoja na taaluma wanayotoa kwa vijana hao. Somo la stadi za kazi za mikono ni mojawapo ili kumjenga mtoto katika kutambua shughuli mbalimbali za mikono itakayomsaidia kujiongezea kipato, huku akitumaini vijana hao watafanya vizuri.
Matarajio makubwa kwamba watafikia ndoto zao na watafanya vizuri katika mitihani yao, na zaidi tunatarajia watafikia level ya chuo kikuu. Lengo letu sio mtoto kuishia katikati, bali ni kuendelea na ngazi zote zinazotakiwa kufika kwa
Nao wageni waliohudhuria katika mahafali hayo wametoa wito kwa wazazi kuendeleza vipaji vya watoto na kuwainua katika kuwatia moyo ili kutimiza malengo yao kwa kuhakikisha wanazingatia masomo sanjari na kutoa malezi bora.
Zamani tulikuwa tunaelekeza macho kwa watoto wa kike peke yake. Sasa hivi tuelekeze macho na jicho la pili na la tatu liwe kwa mtoto wa kiume, kwa sababu ndio wanaoathirika. Wazazi, nimesema tutenge muda, kwa sababu kuna wakati unatafuta fedha, lakini fedha si maisha. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie hii hali, tuirekebishe wangali wadogo, ili waweze kukua katika mistari ifaayo na ya kumpendeza Mungu. Zaidi watoto wetu tuwapeleke kwenye nyumba za ibada.
Tufundishane upendo kati yetu na watoto wetu hawa. Kama mtoto unaweza kumfundisha kuchukia, unaweza kumfundisha na kupenda.
Katika michezo ya UMITASHUMTA mwaka 2024 shule ilifanikisha mwanafunzi mmoja kucheza mpira wa miguu hadi ngazi ya taifa. Mwaka 2025 timu ya cricket imefika ngazi ya taifa pia kurudi na kikombe.
Na hata hivyo, kwa niaba ya uongozi wa kanisa la KKKT Kimara Korogwe, limeahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa shule hiyo ambayo ina wanafunzi zaidi ya 1780 ili kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili na hatimaye kutoa vipaji vitakavyosaidia taifa. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.